Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Kremlin imesema leo Jumatatu kwamba nchi za magharibi zenye ushawishi juu ya Ukraine zinapaswa kuishinikiza Kiev kuacha kushambulia kinu cha nyuklia cha Zaporizhia, kinu kikubwa zaidi barani Ulaya. Katika mahojiano na waandishi wa habari, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema ufyatuaji wa makombora wa mtambo huo ni hatari sana. Peskov alisema, "Tunatarajia nchi ambazo zina ushawishi kamili kwa uongozi wa Ukraine kutumia ushawishi huu ili kuzuia kuendelea kwa makombora kama hayo." Moscow na Kiev zimelaumiana kwa mashambulizi ya makombora katika siku za hivi karibuni karibu na kituo cha umeme ambacho kiko katika eneo linalodhibitiwa na vikosi vya Russia. Siku ya Ijumaa, maafisa waliowekwa na Russia katika mji wa karibu wa Enerhodar walisema makombora ya Ukraine yaliharibu njia za umeme zinazohudumia mtambo huo. Siku ya Jumatatu, Yevgeny Balitsky, mkuu wa utawala uliowekwa na Russia wa mkoa wa Zaporizhia, alisema kiwanda hicho kilikuwa kikifanya kazi kawaida, iripoti Interfax. Mkuu wa kampuni ya nishati ya nyuklia ya Ukraine alitoa wito Jumatatu kwa mtambo huo kufanywa eneo lisilo na jeshi chini ya udhibiti wa walinda amani wa kigeni.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.